Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, pale vita inapoinuka katika maisha yetu, Bwana hugeuza reverse. Haleluya! Nisikilize vizuri, siku zote katika maisha yako, hata wewe hujui, una malaika aliyeachiliwa katika ulimwengu wa roho ambaye hutangulia mbele yako, unatembea na kuongoza. Muda mwingine unasimama, labda anageuka nyuma, anakuambia mbona umesimama? Tuendelee, tuendelee kutembea, nifuate. Unaweza kusema umechoka, lakini unasema ngoja niendelee. Hujajua yupo ambaye amekuvuta katika ulimwengu wa roho, anakuambia njoo, maana mimi ni malaika ambaye nimetumwa na Bwana kukutangulia mbele. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo malaika siku zote hutangulia mbele, lakini wakati wa vita, na ujue kwamba vita hutoka nyuma. Nisikilize mtu Mungu, hapa ninazungumza vitu vya rohoni, lakini inakuhitaji wewe wa rohoni kuweza kunielewa. Vita ya mtu hutoka nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu wanasema kikulacho kinguoni mwako, yaani nyuma yako hapa. Wewe unazungumza, watu unazungumza naye hivi, lakini ukigeuka hivi nyuma anaanza kukuongelea. Bwana Yesu asifiwe. Vita hutoka nyuma. Haleluya. Hapa hujanielewa vizuri, naomba ni ground tena. Vita siku zote ukiona imejitokezea mbele, maana yake imetoka nyuma. Haleluya. Na imeamua kukimbia kuja mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuzuilia kabisa usije ukaenda mahali unapokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ile bahari haikuwa vita kwa wana wa Israeli, na ndio maana malaika aliyekuwa anaongoza aliongoza akaongoza, alipofika pale naye akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Akasimama akasema, sasa tunasubiri mwongozo wa kile kinachofuata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Malaika alikuwa mbele kwa sababu ndiye aliyekuwa anaongoza, na alipofika pale akasimama. Alipoona vita imegeuka, yaani wana wa Misri, majeshi ya Misri yamekusudia, yameshika sime, yameshika mapanga, yameshika mikuki, yameshika kila aina ya silaha, yana hasira, hasira inawaka usoni, wanapiga farasi kwa spidi, wanakimbiza, wanataka waje wawakamate. Vita walipoiona nyuma inatifua na kufumuka kule nyuma. Malaika wa Bwana katika mstari wa 19 akasema, akatoka mbele, haleluya, akarudi nyuma.
Amen.
Nisikilize mtu wa Mungu, hivyo ndivyo Mungu hugeuza reverse, kwamba malaika ambaye ametumwa kuongoza hugeuka kurudi nyuma ili kuja kulinda cha Bwana, kilichotunzwa na Bwana, kilichokusudiwa na Bwana, kilichonenewa na Bwana, chenye hatima ya Bwana. Neno la Mungu linasema, kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao. Haleluya. Akarudi nyuma ili kuleta uzuizi, kushambulia, kuzuia, ili hao watu wawe salama.